Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani popote mlipo. Kwanza kabisa nataka kuwakumbusha wanamizani kwamba siku 3-4 zilizopita tulitoa makala iliyokuwa ikizungumzia msimamo wa Uislamu katika neno linaloitwa reform ambalo wanasiasa wamelitumia hivi karibuni katika kuwafahamisha watu nini maana ya reform, ingawa baadhi ya watu wengi hawajaweza kujikita ndani yake kutambua reform maana yake nini. Wale ambao ni wanachama au wapenzi wa channel yetu ya Mizani Online TV, tungewashauri waitazame hiyo clip tuliyozungumzia reforms ili waweze kuona msimamo wa Uislamu unasema nini kuhusu swala la neno reform. Swala la pili ambalo tutalizungumzia hii leo ni swala linalohusu maudhui yetu muhimu na ya kudumu ambayo ni kutazamia ama kuangazia yale yanayopita katika ardhi tukufu ya Falastini. Channel yetu inajihusisha zaidi na mambo ya Falastini kwa sababu ni mambo yanayohusiana na Uislamu, lakini ni mambo yanayohusiana na kiutu pia. Mwenyezi Mungu amesema katika Quran kwamba subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye alimpeleka mja wake kutoka katika msikiti mtukufu wa Maka mpaka katika msikiti wa mbali, yani Masjid al-Aqsa kule Jerusalem, alladhi barakna haulahu, msikiti ambao tumevibariki vilivyo pembezoni mwake, linuriyahu min ayatina, ili tuweze kumwonyesha baadhi ya ishara zetu, innahu huwa samiul basir, hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusikia na ndiye mwenye kuona. Aya hii inaleta ujumbe kwa Waislamu wote kutambua umuhimu wa Masjidul Aqsa. Aya hii inaleta umuhimu wa kufahamu na kuwakumbusha Waislamu kila wakati kuwa safari ya Miraj, Bwana Mtume kwenda mbinguni, ilianzia Jerusalem katika Masjidul Aqsa, na zipo hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwahimiza Waislamu kufanya kila wanavyoweza kufika katika msikiti huo na kuswali ndani yake. Kwa bahati mbaya, msikiti huo uko chini ya mikono ya Wazayuni ambao wanazuia Waislamu kufanya ibada ndani yake. Kwa hivyo basi, kutokana na kuwa msikiti huo ndio ilikuwa kibla cha kwanza cha Waislamu, ni Waislamu ambao dhima ya kuukomboa msikiti huo iko juu ya mabega yao, hususan wale viongozi wa madola makubwa ya Kiislamu, wao ndio watakaokuwa mas'ul zaidi kuhusu swala hilo. Tunazungumzia ukombozi wa Falastini, lakini vile vile tunazungumzia ukombozi wa Falastini kama nchi, lakini vile vile tunazungumzia Falastini kama njia ya kupitia katika ukombozi wa Masjidul Aqsa ambayo imeshikiliwa chini ya mikono ya Wazayuni. Taarifa tulionayo hii leo, kwanza, Iran imelaani unyama unaofanywa na Israel katika ukanda wa Gaza. Vile vile wanajeshi watano wa Israel wamejiua ndani ya wiki 2 zilizopita kutokana na msongo wa mawazo wa kupelekwa katika vita kule Gaza. Na brigedi ya Izzuddin Al-Qassam yashambulia makao makuu ya jeshi la Israel ndani ya Israel. Iran kadhalika imelaani unyama mkubwa wa sera ya njaa ya mauaji ya Israel dhidi ya wakazi wa Gaza. Halikadhalika wanajeshi wa Israel katika uoga wa kwenda katika kupambana na mapambano kule Gaza kwa kuhofia kupelekwa Gaza na kutokana na matokeo ya wanajeshi wanaopelekwa Gaza kurudi katika mifuko, wengi wao wakiwa wamekwisha malizwa na kuteketezwa huko Gaza, wanaamua kujivunja miguu wao wenyewe na mikono na wengine kujiua ili kuepuka kupelekwa Gaza. Taarifa nyingine tutakuwa nayo ni ile ya imamu mkuu wa Al-Azhar Sharif, chuo kikuu kikongwe duniani cha Kiislamu Al-Azhar kule Misri, ametoa wito wa kuchukuliwa hatua za haraka kuiokoa Gaza na kuwaokoa watu wa Gaza. Sheikh mkuu wa Al-Azhar ya Misri ametoa wito wa kuchukuliwa hatua za haraka na jamii ya kimataifa kuokoa maisha ya wakazi wa ukanda wa Gaza kutokana na vifo vya njaa. Katika ujumbe wake, Sheikh Ahmed At-Tayyib amesema katika kivuli cha kuendelea kuuawa Wafalestina wanaoishi katika ukanda wa Gaza, dhamiri ya binadamu zimewekwa katika mtihani Na wale wanaounga mkono utawala wa Kizayuni wa Israel katika masuala ya silaha na siasa ni washirika wa moja kwa moja katika mauaji hayo. Sheikh mkuu wa Al-Azhar nchini Misri ameongeza kuwa tunatoa wito kwa sauti ya huzuni kwa dhamiri zilizoamshwa za watu walio huru, wenye hekima na walioelimika duniani kuwaokoa wakazi wa ukanda wa Gaza kutokana na njaa ya kikatili isiyo na kifani na ya kutwisha ya utawala wa Kizayuni dhidi ya watu madhulumu wa Falastini. Ahmed At-Tayyib, Sheikh mkuu na imamu wa Al-Azhar, ameelezea kuwa wavamizi wa Kiisraeli wanaowatwisha njaa wakazi wa ukanda wa Gaza ambao wanatafuta kipande cha mkate na maji ya kunywa na wanawapiga katika makazi ya vituo vya usambazaji wa misaada hiyo. Hayo yanajiri katika hali ambayo ripoti mbalimbali zimebainisha kuwa utawala wa Israeli unawaua kwa makusudi watu wa Gaza na kupuuza maagizo ya Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ na kusitisha jinai zake, huko Umoja wa Mataifa na asasi zake muhimu kama Baraza la Usalama zikishindwa kuchukua hatua za maana kukomesha madhila na masaibu yanayowakabili wa Falastini hususa katika ukanda wa Gaza. Halikadhalika, harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Falastini Hamas imesema katika taarifa iliyotoa mapema hii leo siku ya Alhamisi Julai 24 kwamba imewasilisha majibu yake na yale ya makundi ya Wafalastini kwa wapatanishi baada ya majuma kadhaa ya mazungumzo ya kusitisha mapigano yaliyoshindwa kuzaa matunda. Majibu hayo ya Hamas yanaripotiwa kuwa ni pamoja na marekebisho ya masharti kuhusu uingizwaji wa misaada katika ukanda wa Gaza, sehemu za eneo hilo ambalo jeshi la utawala wa Kizayuni litapaswa kuondoka na kupatiwa dhamana na hakikisho la kukomeshwa kwa vita kwa ukamilifu. Hayo yanajiri huku jeshi la utawala ghasibu wa Israel likiwa linaendelea kuishambulia kwa mabomu na kwa makombora eneo la Gaza, ambapo jana siku ya Jumatano Julai 23 pekee iliwaua shahidi wa Falestina wasiopungua 77 wakiwemo 25 wanaotafuta misaada ya chakula. Ripoti za hivi punde kutoka Gaza zinaeleza kuwa tokea mapambazuko ya leo Alhamisi hadi wakati huu jeshi la utawala wa Kizayuni limeshawaua shahidi wa Falestina 23 wakiwemo 9 wanaohangaika kutafuta misaada ya chakula. Picha unazoangalia ni matukio ya kuangamiza mamia ya askari vamizi wa Kizayuni makatili na wenye nyoyo za kinyama katika ukanda wa Gaza. Kila siku Israel inapokea mitumba ya askari wao walioangamizwa huko Gaza, ingawa jeshi la Israeli limeweka marufuku ya kutangaza taarifa namna kama hiyo. Wakati huo huo, jana siku ya Jumatano Julai 23, 2025, Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Iran imetoa taarifa inayolaani vikali ukatili mkubwa unaoambatana na unyama unaofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel, kulaani sera za njaa na mauaji ya utawala huo dhidi ya Wafalastini wanaotafuta misaada huko Gaza, sera ambayo Iran imeitaja kuwa ni mauaji ya kimbari na jinai za kivita. Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Iran imeelezea masikitiko na huzuni yake kuhusiana na hali mbaya ya kibinadamu huko Gaza na kuongeza kuwa hali ya mambo ya sasa huko Gaza ni natija ya jinai za kutisha za Israel dhidi ya wananchi wasio na hatia na madhulumu wa Falastini. Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Iran imelaani mwendelezo wa mauaji ya kimbari kwa kutumia njaa dhidi ya wananchi wa Falastini kwa kuwanyima chakula, maji, dawa na mahitaji mengine muhimu ya kibinadamu raia ambao hawana ulinzi wa Gaza, na kuitaka jamii ya kimataifa na nchi za kanda ya Mashariki ya Kati kuchukua hatua za haraka na madhubuti kwa ajili ya kukomesha mauaji ya kimbari na kuwaondolea mateso na maangamizi wa Falastini. Kuendelea kuzingirwa kinyama ukanda wa Gaza, mashambulio ya kikatili katika makazi ya raia na mahala wanapojihifadhi watu waliokimbia makazi yao na kugeuzwa vituo vya kusambazia misaada ya kibinadamu kuwa mitego ya kulenga shabaha katika kuwaua wananchi wa Falastini wenye njaa na kiu ni ushahidi wa wazi wa ukatili na unyama wa kupindukia unaofanywa na utawala wa kibaguzi wa Israeli na waungaji mkono wake wakiongozwa na Marekani chini ya Donald Trump, rais mkatili mwenye kiburi na majivuno. Pichani unashuhudia maelfu ya Wafalastini ambao wanahangaika kutafuta yapo wapate mlo mmoja kwa siku, huku majeshi ya Israeli yakiwalenga kama shabaha ya mauaji pasipokuwa na huruma mbele ya macho ya jamii ya kimataifa inayojidai na kujitangaza kuwa inatetea haki za kibinadamu. Wakati huo huo, Brigedi ya Izzuddin Al-Qassam ambayo ni tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas zimetangaza kuwa zimeshambulia kwa roketi makao makuu ya jeshi la Israel. Tawi hilo la kijeshi la harakati ya Hamas limetangaza katika taarifa yake siku ya Jumatano Julai 23 kwamba limeshambulia makao makuu ya jeshi la utawala wa Kizayuni kusini magharibi mwa mji wa Rafa kusini mwa ukanda wa Gaza. Brigedi za Izzuddin Al-Qassam zimetangaza kuwa shambulio hilo limetekelezwa kwa roketi ya masafa mafupi ya Rajum na ya milimita 114. Brigedi za Al-Qassam kabla ya kutekeleza shambulizi hili la jana siku ya Jumatano Julai 23 lilitangaza kuangamiza kifaru cha utawala wa Kizayuni katika eneo la Jafrawi kusini mashariki mwa Deir al-Balah katikati ya ukanda wa Gaza. Taarifa nyingine zile zinazosema kuwa mapema Julai 22 vyombo vya habari vya Kizayuni vimeripoti kuwa Israeli imelazimika kufunga uwanja wa ndege wa Ben Gurion na anga yake katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu kufuatia kuvurumishwa kwa makombora kutoka Yemen. Kwa mujibu wa duru za kijeshi za Israeli, kombora hilo lilirushwa kutoka Yemen kuelekea katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu. Kanali ya 12 ya Kizayuni imeripoti kuwa anga ya Israeli imefungwa kufuatia kuvurumishwa kwa kombora hilo la ballistic. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, uwanja wa ndege wa International Ben Gurion pia ulifungwa kutokana na shambulio hilo. Vikosi vya ulinzi vya Yemen vimetangaza kuwa vimetumia kombora hilo la ballistic katika operesheni hiyo dhidi ya uwanja wa ndege wa Ben Gurion. Vimesema shambulio hilo la kombora limefikia lengo lake kwa mafanikio na kusababisha ving'ora vya tahadhari kuhinikiza katika miji na vitongoji katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na kupewa jina bandia la Israel. Operesheni hiyo imewafanya mamilioni ya Wazayuni walazimike kukimbia mafichoni na kwenye mahandaki sanjari na kusimamisha safari zao za ndege kutokana na uwanja wa ndege wa Ben Gurion kufungwa. Vikosi vya ulinzi vya Yemen vimeapa kustawisha nguvu zake kijeshi na kushadidisha vita kwa ajili ya kuonyesha mshikamano na wananchi madhulumu wa Falastini. Haya yanajiri siku chache baada ya bandari ya Eilat ya utawala wa Kizayuni wa Israel kutangaza kusitisha shughuli zake baada ya kushindwa kulipa madeni yake kufuatia kushuka kwa mapato kulikosababishwa na mashambulizi ya harakati za Ansarullah wa Yemen katika Bahari Nyekundu. Vyombo vya habari vya Israel vimetangaza kuwa wanajeshi wa Israel wanajivunja wao wenyewe mikono na miguu yao ili kukwepa kwenda Gaza, mstari wa mbele kwenye mapambano. Wataalamu na wanaharakati wa Israeli wanaamini kuwa vita dhidi ya ukanda wa Gaza vimeendelea bila lengo, huku kukiwa na maswali mazito kuhusu uwezo wa jeshi la Israel kuiangamiza harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestine Hamas. Pia wametaka kuwepo suluhisho la kisiasa ambalo wamesisitiza kuwa serikali ya Israel inalikwepa. Moshe Yaalon aliyewahi kuwa waziri wa ulinzi na mkuu wa zamani wa majeshi amekosoa msisitizo wa kuendelezwa vita dhidi ya Gaza akisema ni vita visivyokuwa na lengo au madhumuni. Amehoji kwa kusema, je, mnatarajia kwamba jeshi la Israel litaangamiza wanaharakati wote wa Hamas? Kwa upande wake, mtangazaji wa kipindi cha kisiasa kwenye channel ya 13 Eyal Berkowitz amesema kwamba tunafanya nini huko Gaza? Tumekuwa tukiharibu mahandaki, kuua wapiganaji na kubomoa majengo kwa miaka 2, lakini tunajua kwamba hatuwezi kuwaua wote. Inatosha basi. Shauli Mizrahi, mwigizaji ambaye amekuwa maarufu katika maandamano dhidi ya serikali ya Benjamin Netanyahu, anayesakwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu, amesema serikali haisikilizi kilio cha askari. Wanajeshi wanajivunja mikono na miguu kwa kusudi ili wasitumwe vitani. Wanauawa huko Gaza kwa sababu ya uchovu, na ikiwa hawauawi huko basi wanajiua wao wenyewe. Pichani unashuhudia wanajeshi wa Israeli waliokwisha kata tamaa kutokana na wengi miongoni mwao kuangamizwa kila wanapopelekwa katika vitongoji vya Gaza. Wengi kati yao wanarejeshwa wakiwa wameshakuwa ni maiti au wamejeruhiwa vibaya, hali ya kuwa unashuhudia baadhi tu ya majeneza yaliyoruhusiwa kuonekana. Ingawa katika ukanda wa Gaza askari wengi wa Israeli wanauliwa, lakini serikali ya Israeli imeweka marufuku ya kutaja idadi kamili au kuonyesha masaibu yanayowapata askari wao katika viwanja vya vita. Lakini hali ya askari wa Israeli katika ukanda wa Gaza ni mbaya sana, ila kwa wale tu ambao wanatumia ndege kwenda kushambulia. Hali kadhalika tunayo taarifa ya mwisho ambayo inazungumza kuwa wanajeshi watano wa Kizayuni walijiua wao wenyewe ndani ya wiki 2 kutokana na msongo wa mawazo Kila wanapofikiria kutumwa Gaza. Kwa akali wanajeshi watano wa Israeli wamejiua katika muda wa wiki mbili zilizopita, wakiwemo askari wa akiba walioandikishwa jeshini hivi majuzi baada ya kuongezwa muda wa operesheni za Gaza na maeneo mengine yenye mizozo. Idadi ya watu wanaojiua katika safu ya jeshi la ulinzi la Israel IDF imeongezeka tangu utawala wa Kizayuni utume wanajeshi huko Gaza kufuatia shambulio la kushtukiza la harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas mnamo Oktoba 2023. Wanajeshi 7 waliaga dunia kwa kujiua kufikia mwishoni mwa mwaka 2023, ikifuatiwa na kesi 21 zilizothibitishwa mnamo mwaka jana 2024 na angalau matukio 20 tangu kuanza kwa mwaka huu. Kesi ya hivi majuzi zaidi iliyothibitishwa hivi karibuni ilihusisha mhamiaji wa Norway mwenye umri wa miaka 19 ambaye alienda Israeli ili kujiunga na IDF chini ya mwaka mmoja uliopita na alikuwa angali anaendelea na mafunzo. Wengine wanne wamejitia kitanzi katika wiki mbili zilizopita, akiwemo askari wa brigedi ya Golan ambaye alijipiga risasi katika kituo cha Sde Teiman na askari wa akiba Daniel Edri ambaye alijichoma moto ndani ya gari lake kwenye msitu karibu na eneo la Safed kutokana na msongo mkali wa mawazo baada ya kuhudumu kwenye vita vya kinyama vya utawala huo dhidi ya Gaza na Lebanon. Vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni vya Israeli vimeripoti kuwa idadi ya wanajeshi waliojitoa uhai tangu kuanza vita hivyo imefikia 43 kutokana na kusumbuliwa na msongo wa mawazo uliochochewa na matukio ya vita hivi vya kinyama. Kabla ya kuanza mwaka huu wa 2025, mwezi wa 12 uliopita 2024, kulikuwa na idadi ya askari wa Israeli zaidi ya 10,000 waliokuwa wakipokea huduma ya afya ya akili kutokana na kuchanganyikiwa na kuwa wenda wazimu mara wanapokuwa wameondoka katika mapambano huko Gaza. Baadhi yao wamekuwa wakijiua, baadhi yao wamekuwa wakitoroka nchi kwa njia mbalimbali, kwa sababu wanapokwenda Gaza ni aghlabu sana wao kuweza kurejea wakiwa salama. Ni askari tu wanaoendesha ndege kwenda kushambulia na kuua watu katika maeneo mbalimbali, ni wao tu ndio wana usalama wa kutosha, lakini wale wanaotembea katika mitaa ya Gaza, mitaani na katika vichochoro vya Gaza ni aghlabu kurejea, lakini vile vile taarifa zao haziwezi kutolewa na jeshi la Israeli. Hayo ndiyo yanaendelea katika yale yanayopitika katika ukanda wa Gaza na ambayo kwa kila Muislamu na kila mpenda haki hakuna ambaye angependelea kuona hayo yakifanyika, binadamu wakiuliwa kama nyama, kama kuku. Hata wale ambao ni ndugu zetu wa Kristo ambao wanaunga mkono mambo hayo wangeweza kuwa na fikra kidogo tu wakajiuliza kwamba je, kama Yesu alayhi salam angekuwepo angeweza kuunga mkono watu wanyama kiasi kama hiki, wakiua watoto wachanga, wakivunja wodi za wagonjwa hospitalini, wakiwaua kina mama wajawazito na kutumbua matumbo yao wakiwa hai, kuwatoa watoto walio katika matumbo yao? Ni Yesu gani ambaye anaweza kuunga mkono matendo kama haya? Ili kuweza kushiriki na wewe katika mapambano haya, usisahau kusoma Suratul Fil kila unapomaliza kufanya ibada yako. Usisahau kusoma Suratul Lahab, Tabbat yada Abi Lahabi wa tabba, mara 3, mara 7, mara 11, 21, 100 na hata 1000, na kumwomba Mwenyezi Mungu awapelekee la kuwashughulisha wale wanaopanga mipango ya kudhulumu na kuichukua ardhi tukufu ya Palestine, kuwaua wakazi wake na kunajisi msikiti mtukufu wa Baitul Muqaddas, ili kwa kuwashughulisha wao binafsi na matatizo yao wenyewe, wa Falastini wapate uhuru wao, wapate haki yao, na msikiti wa Al-Aqsa, Masjidul Aqsa uwe ni msikiti huru ambapo Waislamu kutoka kila mahala duniani wanaweza kuingia na kufanya ibada ndani yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.